Unaenda wapi Denis Nkane? Kwako Denis Nkane, hivi ni kweli unahitaji kwenda Yanga? Wakati unafikiria hilo, vipi ulifikiria kuhusu maisha yako ya soka yatakuwaje ndani ya Yanga? Hivi ni kweli uliangalia nafasi unaocheza na aina ya wachezaji unaoenda kukabiliana nao? Kama ni pesa ya muda mfupi basi utaipata, ila kama unahitaji pesa ya muda mrefu utaipata ukiweka akili yako chini na ukiachana na propaganda za soka la Tanzania. Hivi ni kweli unataka kwenda kupambana na Saido Ntibazonkiza, Jesus Moloko, Yakuba, Faridi Musa na kadhalika? Na bado Yanga wanahitaji kusajili winga wa kigeni, huenda akawa na uwezo mkubwa kuliko zaidi hao waliopo sasa hivi. Sawa basi Nkane, kwani mwasahau wachezaji wenzio walienda kwenye hivi vilabu vikubwa kwa mashinikizo na sio kwa kuangalia nafasi zao kwenye hivyo? Denis Nkane unawafahamu akina Dickson Ambundo kutoka Yanga, Abdul Somad kutoka Simba, Jeremiah Kisubi kutoka Simba, Gadiel Michael kutoka Simba na Yusuf Athmani kutoka Yanga. Unaona jinsi walivyopata shida kwenye vilabu hivi vikubwa. Basi tuliza akili yako, ufanye maamuzi sahihi kwa ajili ya kipaji chako. Nkane, au unataka ukathibitisha ubora wako kwenye eneo la kiungo? Hapana, kwenye eneo hilo basi ndio usijaribu kufikiria kabisa. Kwenye eneo hilo wamebarikiwa mno, na kwanza wanataka kumuongeza mwingine. Kuna Khalid Aucho, yani Kibangala, Zawadi Mauya, Faisal Salum, Balama Mapinduzi, bado kuna Abubakar Salumu aka Sure Boy anakuja. Ni kweli una kipaji Nkane, ila unahitaji zaidi kuwepo sehemu itakayokupa nafasi ya kuonesha zaidi uwezo wako. Hakuna mchezaji anayependa kukaa benchi kumwangalia mwenzie akicheza.